Lipia umeme, tulipie maji, tunakaa wote kaa watu kwenye countdown ya Amplifier. Jioni zetu ndio hizi. Millard Ayo ndio huyu na niko pia na Vido Vidox kwenye page number 1 kama dawa kama sawa. Haujakosea, hapa ndo mjengoni Clouds FM 88.5 Dar es Salaam, 104.4 Dodoma. Right now ni time ya page number 1. Right now ni time ya the one and only Vido Vidonga, Vido Vidox kwenye page number 1 ya Amplifier katika zile page 4. Mzeya, what's going on?
Mzee baba. E bana, nilikwambia tutakuwa na tutamsikia Karen leo, na hii ni kutokana na kile ambacho kiliongelewa nyuma na msanii Harmonize.
Yeah. So Karen ni huyu mwimbaji wa Bongo Flava.
Karen ni tuseme ni video vixen, ni mdada wa mtandaoni ambaye ameshashiriki pia kwenye video baadhi, lakini pia ni mwigizaji, ameshacheza kwenye tamthilia kadhaa hapa Bongo.
Okay.
Alionekana pia kwenye video ya Single Again ya kwake Harmonize, yule mdada mwenye shepo fulani hivi, watu wakaanza kuhisi amechezeshwa kwa sababu ya kumuigizia Kajala kutokana na kufanana kwake.
Okay. Okay. Okay.
Alichokizungumza wiki iliyopita Harmonize kwenye XXL, kama kilikupita ukisikia ili ujue kwa nini Karen amechomoa betri.
Amna, sikuposti, amejiposti mwenyewe. But
Amechukua simu yako akajipost. Ni nani huyo sasa?
sijui imekuwaje. Kwa sababu hii vipi nimeliposti, mtu kaposti au mimi nimeliposti, imekuwaje? Mbona sielewi, kwa ikabidi nifute. Te, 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 ikabidi nianze Sam, hii imekuwaje?
Wewe hujapost wewe.
Mbona mtu kajinyaka photo selfie? Ni mshikaji wangu, ni mwanangu.
Rafiki yako.
Yeah, of course. Kila mtu huwezi kuficha, ni Karen Simba. She my friend, tumefanya video ya Single Again and all that, lakini sikuposti mimi.
Ah. Ah, alijipost. Ah.
Kikweli amejiposti, siwezi kusema uongo.
Okay.
Na sikutaka kuposti kwa sababu mimi naupa sana muziki wangu self attention kuliko mambo ya mahusiano.
Sawa.
Utanisikia mimi nakwambia sasa in love and all that, no, hivyo vitu nisha.
Umemsikia eh?
Yeah.
Sasa hiyo ikaibua maswali, mtu anawezaje kushika simu ya Harmonize akajiposti? Yaani mmekuja kwenye party, mtu akachukua simu yako Millard afa akajiposti.
Yeah.
Na kulikuwa kuna party ile usiku wake, na hiyo ni imepostiwa kuelekea alfajiri hivi.
Okay.
So yale maswali ya kwamba labda kutakuwa kuna kitu kinaendelea, na yeye akawa amepangua, amesema kwa sasa hivi hayapi mapenzi tena nafasi, anaupa muziki wake nafasi. Hatutaona akishare mambo ya mapenzi, atashare mambo ya muziki.
Okay.
Harmonize huyo. Sasa ye mwenyewe Karen kwa nini alienda kujiposti kwenye simu ya watu? Alikuwa anataka attention ama nini alikuwa anakitafuta mpaka aingie kwenye simu? Na mazoea ya kushikiana simu yeye na Harmonize mpaka kufika level ya kupostiana yalikuwa vipi?
Sidhani kama naweza kuliongelea kwa sababu yeye ameshaongelea kwa upande wake, na yeye ndo mwenye simu na yeye ndo kila kitu. Kiukweli sitaki kuongelea chochote kuhusu hiyo. Siwezi kuongelea chochote yani.
Okay.
Yaani kuhusu hiyo issue siwezi kuongelea kabisa.
Akifanya party akakualika utaenda?
Sijajua kama nikiwa na muda.
Okay.
Yeah.
Haya, yani nataka nijue situation yenu wewe sasa hivi na yeye baada ya vile mnaongea, muongei, boyfriend wako au mpenzi wako anakuruhusu tena kuwa na mazoea ama vipi?
Yaani kuhusu mimi kutoka au kuongea na Harmonize au kuongelea, yani sihitaji kuongelea issue yoyote kuhusu Hamu. Si, yani kuhusu hiyo story sitaki kuongelea chochote. Yeah.
Una handle vipi situation za kwamba unatoka kwa upendo kwenda kwenye party ya msanii mwenzako kumsupport, alafu baadaye zinakuja rumors ama story tena kwamba ulikuwa kule umeenda kujipeleka peleka tu sijui nini unajishoboresha. Yani una handle vipi situations za namna hiyo? Na au labda inatokeaga unachukia na kujuta kwamba kwa nini nilienda, next time siendi party za huyo, au next time siendi kwenye party za hawa.
Sijui hata nilijibuje. In short, mimi sipendagi mtu anayeniongelea vibaya basi. Yes.
Okay. Na ukienda kwenye party ukachukuliwa poa, labda hata ulitegemea labda utakuta umetengenezewa mazingira mazuri, ina kudisturb?
Yes, inaniumizaga kwa sababu mpaka umeniita ulikuwa unajua mchango wangu kwako na ulikuwa unajua mimi na umuhimu gani. Why uni ignore? Kwa hiyo najisikia vibaya. Yes.
Party gani tatu za mwisho ambazo umeenda hivi karibuni ukachukia ukasema ah, hawajanitreat ambavyo nimependa, au walikuongea ndivyo sivyo, ama walifanya vitu ambavyo hukupenda?
Kiukweli hamna.
Namna zote ulienda ukaenjoy na ukafurahia.
Yes.
Yote yaliyokuwa yametokea kwenye hizo party hauna doubt nayo.
Hakuna kilichokuwa kimetokea.
Sawa, mimi nikurudisha kwenye issue ya kibiashara. Umeingia kwenye biashara, so far experience yako, kipi kikubwa ambacho ulikuwa ukikisikia ila umekutana nacho live na ukasema yeye kweli biashara, ama ulikuwa ukitegemei na umekutana nacho ukasema biashara ni noma?
Unajua ndo kuna zile changamoto bwana, mimi nilijua kwenye biashara kila siku utauza. Lakini sikujua kwamba yani inaweza ikapita hata mwezi mzima mauzo yako yani yakawa yani mnafanya matumizi tu. Hiyo kitu inaumiza sana, afu ukiangalia biashara ni kubwa, ukija kuangalia wafanyakazi, ukija kuangalia matumizi yanayotumika, asikwambie mtu, inatia stress sana sana.
Huyo ni Caren Simba. Umemsikia kwenye Harmonize amenipangua humo.
Yeah.
Akapangua pangua kutaka, lakini ameonyesha hakupendezwa pia. Sababu mwanzoni nilichati naye, nikamuuliza mbona umejiposti kwenye nani ya watu, akasema naanzaje?
Okay.
Lakini baadaye kwenye kumtafuta tafuta aliongelea kana anapotea. Alikuwa hayuko tayari.
Okay.
Hata hivyo wenyewe tumembananisha sana ili kujaribu kupata kitu tu tujue kilichotokea kina ukweli wowote na kwa nini alifanya hivyo.
Okay.
Yes. Caren ni mfanyabiashara na store yake kafungua hivi karibuni. Kuna maswali nilimuuliza mengi, kuna issue nyingine nyingi ambazo tulipiga story na hata yale mambo mengine ambayo yanaendelea mitandaoni. Kwa hiyo kuna vitu amefunguka kwa urefu zaidi, mtu akiingia YouTube ataitazama hiyo video.
Okay.
Yes sir. Nikiachana na hiyo taarifa nyingine ambayo ipo, na hii ni good news kwa mabinti wote wa Kitanzania ambao wao wanaamini iko siku moja watashika taji la umiss, na kupitia taji la umiss michongoo itafunguka, watakuja kuwa viongozi ama watu wengine maarufu kwenye tasnia mbalimbali, filamu, muziki na penginepo, kama wengine ambavyo walivyopita.
Yeah.
Leo hii imetangazwa rasmi ya kwamba Miss Tanzania 2024 imezinduliwa rasmi.
Okay.
Yes sir. Na slogan ya mwaka huu imerudi ikisema ya kwamba ni urembo na uongozi.
Okay.
Mwendeshaji wa mashindano ni The Look kupitia mkurugenzi ambaye ni Basila.
Basila Mwanukuzi aliwahi kuwa Miss Tanzania zamani.
Basila Mwanukuzi. Aliwahi kuwa Miss Tanzania na pia alishakuwa mkuu wa wilaya.
Yeah.
So akaona kuna fursa kumbe kwa watu ambao wamepita kwenye urembo, wakatoka kwenye urembo wakawa viongozi. Akiwa yeye, akiwa na wengine wengi, akina Joketi na wengine wengi ambao wamepata nafasi mbalimbali serikalini, wameweza kupewa ajira, na wengine ambao walienda kwenye filamu na sehemu nyingine. Walitoka na slogan ya urembo ni heshima, wakaona sasa hivi wagundua kwamba unaweza ukapita kwenye urembo na ukawa kiongozi mkubwa tu.
Yeah.
Sasa Basila amezungumza leo na waandishi wa habari kuelezea mashindano haya ambapo yamerejea kwa mwaka huu na yatafanyika kwa kishindo kikubwa.
Okay.
Nachukua fursa hii kuwakaribisha sana, lakini pia nichukue fursa hii kukaribisha uongozi wa Baraza la Sanaa Tanzania ambaye mwakilishi wake tuko naye hapa, ambao wao ndio walezi wa sanaa nchini na wamekuwa bega kwa bega na sisi katika kulea tasnia ya mashindano ya urembo toka ilivyoanza mwaka 94. Lakini kipekee toka 2018 ambapo The Look Company Limited ilichukua jukumu zima ya kuandaa mashindano haya kutoka kwa waasisi wa Lino International Agency, ambapo kama kampuni na sisi tuliweza kufanya transformation ya mashindano ya urembo, kubadilisha taswira, kubadilisha mrengo wa mashindano kutokana na nyakati, lakini pia kutokana na fursa ambayo mtoto wa kike anaitafuta kupitia platform ya Miss Tanzania. Sote ni mashuhuda, tunafahamu historia ya mashindano ya Miss Tanzania, sio tu kuwa ni urembo, lakini ni platform ambayo inaitangaza Tanzania, lakini kwa namna ya pekee ni platform ambayo inatoa vijana katika nyadhifa mbalimbali. Yaani Miss Tanzania imekuwa ni platform ambapo mtoto wa kike anapofika ule umri wa kubeba kuwa na vigezo vya kushindana, anaitafuta Miss Tanzania ili aone anatoka vipi, akiwa anaenda kwenye nyanja zingine za sanaa kama filamu, akiwa anaenda kwenye nyanja zingine za sanaa kama mziki, akiwa anaenda kwenye nyanja tofauti kabisa ya masuala ya uongozi, anaitizama Miss Tanzania kama platform ambayo itampa heshima, kufahamika na kutambulika vipaji vyake.
Umemsikia eh?
Yeah.
Huyo ni Basila ambaye ni mkurugenzi wa The Look ambao ndo wasimamizi wa mashindano ya Miss Tanzania 2024.
Okay.
Yes.
Zawadi hajasema?
Zawadi bado, kwa sababu ndo mchakato unaanza. Ina maana leo pia wametambulishwa wale mawakala ambao ndo wa mikoani huko. Wao wataendesha huko mikoani, wataleta warembo wao ambao wataungana na warembo watakaopatikana sehemu nyingine tofauti ikiwemo hapa Dar es Salaam, halafu wataingia kwenye mchakato.
Okay.
So utambulisho huu na uzinduzi huu na wa kuonyesha kwamba umerejea, kwa unatoa fursa pia kwa mawakala wengine kuendelea kuja kwa ajili ya kutafuta nafasi za kuweza kufanya mashindano. Sasa mawakala wataingia kazini Wataanza na semina nafikiri, watapewa semina ya namna ambavyo Miss Tanzania inatakiwa kuwa kwa mwaka huu ama inavyo mashindano na nini inataka na nini hakitaki, alafu baada ya hapo mchakato uanze.
Okay. Okay.
Yes sir.
Sawa. Bwana fresh Vido Vidox, asante kwa page number 1.
But hamna noma.
Mimi naitwa Millard Ayo, niko nawe mpaka saa 12 tunakaa kaa watu na hapa ndo mjengoni Clouds FM, The People Station 88.0 Tabora, 87.5 Shy-Town pamoja na Kahama. Hiyo ni page number 1. Kuna page number 2 inafuata baadaye baadaye.